Sasa basi, yani hapa mimi nikibahatika kuuza hiyo nyumba, milioni 25 yangu nitaweka hapa na wewe upate milioni 25. Lakini sio kuniambia kwamba tutalipana.
Hapo mambo yashakuwa magumu. Sasa mimi milioni 25 naitoa wapi sasa? Ukizingatia pesa zote nishatumia.
Mimi ninachokuomba mume wangu, isijirudie tena kutenda kitendo kama hicho. Na laiti kama ningejua hii nyumba umenunua kwa hela ya dhuluma, nisingekubaliana kabisa na hicho kitu. Na kwa nini udhulumu mume wangu wakati unao uwezo wa kufanya kazi vizuri tu? Ni vingapi humu ndani tumenunua bila dhuluma? Kwa nini leo sisi tukadhulumu?
Naomba unisamehe sana mke wangu. Ni kweli nimekosea na sijafikiria tena kurudia tena kitu kama hicho, kumdhulumu mtu. Unajua kuna wakati sisi vijana tamaa inatupeleka resi sana.
Sawa, mimi ninachokuomba wewe nenda tukatafute mteja ili tuuze hii nyumba, tupate kurudisha haki ya watu kwa yule dada.
Najivunia sana kuwa na mwanamke mwelewa kama wewe. Nashukuru kwa kunielewa pia.
Usijali, mimi nikutakie tu majukumu mema.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa.
Da, leo ni maajabu. Mapema yote umekuja kwangu. Vipi? Au umekubali kuja kuungana na sisi tumuue mkuu?
Mimi nimekuja kukuambia tu uwe makini na Sabrina, maana sio mtu mzuri kabisa.
Katika maisha yangu Sabrina ni mtu muhimu sana. Yeye ndiye alikuwa ananipa faraja katika shida. Unavyoniambia niwe makini naye, unanichanganya.
Hivi unafahamu kuwa Sabrina ndio aliyemuua mdogo wako Munira?
Sabrina ndio alimuua mdogo wangu Munira? Hili linawezekana vipi?
Ndio imewezekana. Ndio maana nakwambia sasa, kuwa makini na Sabrina, sio mtu mzuri kwako. Pia hakuishia hapo, alimwambia Zoya kuwa wewe ndio ulimuua Munira.
Kwa hiyo Sabrina ananing'onga kisogo. Ngoja.
Pesa atakuwa ameenda wapi? Lakini leo siondoki, nitabaki hapa hapa ili niweze kuomba msamaha tena kwa mara nyingine. Na imani atanielewa.
Kumbe sio upungufu wa akili tu, hata bangi unavuta.
Namuulizia Sabrina. Kama nipo ndani naomba uniitie.
Sabrina hayupo, ametoka.
Mwambie mdogo wako akirudi. Nimeshagundua kuwa yeye amemuua mdogo wangu Munira. Kwa hiyo lazima nitalipiza kisasi.
Kumbe Mwarabu ni mwezi mchanga eh? Sabrina anakuwa wapi na wapi? Mende tu anaogopa. Haya, anawezaje kuwa mtu?
Najua huwezi kuniamini, ila mdogo wako ni muuaji.
We chizi, naomba utoke nyumbani kwangu. Machizi wenzio wapo huko Mirembe. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Toka.
Sawa, mimi ni chizi, ila hujui lolote kuhusu maisha ya mdogo wako. Na hata yeye mwenyewe maisha yako sasa hivi yapo hatarini. Utakuja kunikumbuka.
Yaani niache kukumbuka watu wa maana nije nikumbuke we Taila? Nenda bwana. Kumbe huyu jamaa ni chizi eh? Hivi Sabrina na hawa watu wapi na wapi? Yaani ukimwangalia unaweza kujua mtu wa maana. Kumbe mdogo wangu kapata Taila.
Yeah. Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi, si unajua nakupenda sana,
Imekuwaje pasa hajarudi hadi saa hizi? Sijui nirudi nyumbani. Hapana, nitaendelea kumsubiri hapa hapa mpaka atakaporudi.
tukipata tukikosa sawa, sutanivumilia sawa, ni wangu my dear baby. Tukipata tukikosa sawa, sutanivumilia sawa, sikutoi sadaka sawa, wendo wangu my dear. Safari.
Afu nimekumbuka kitu. Hivi yule Mwarabu ana akili sawa sawa kweli?
Kwa nini unasema hivyo dada?
Si alikuja hapa? Anagomba vibaya mno. Eti anasema wewe umemuua mdogo wake. Mimi nikamshangaa, wewe nakuwa wapi na wapi? Kiukweli nilicheka. Sabrina, wewe
Hamna dada. Unajua yule Panjuani ana matatizo kidogo ya akili. Kwa hiyo ikishafika miezi yake kama hivi zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo mzoee tu dadangu.
ndio uwe makini sasa. Ukitembea na chizi na utaonekana chizi. Ule ushajua ana akili vizuri. Sasa unatembea naye wa nini? Haya, shauri yako.
Usijali dada.
Shemeji, shemeji. Vipi? Mbona umelala hapa nje?
Hakuna shida shemeji. Nimeamua tu kupumzika.
Umepumzika na wakati mlango umefungwa. Vipi? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo shemeji.
Sawa kama hakuna tatizo. Vipi? Mumeo nimemkuta.
Ametoka.
Unataka kuniambia shemeji, toka ile siku ambayo umekuja nyumbani kuniambia kuwa mumeo ameondoka, hajarudi mpaka leo?
Shemeji.
Sawa shemeji, mimi haya mambo mengine hayanihusu, ni mambo ya familia. Nilikuwa nimekuja hapa, mzee Shah alikuwa ameniagiza nije kumpa taarifa Pasa kuwa shangazi anaumwa.
Shangazi anaumwa? Anaumwa nini tena?
Kusema ukweli, mimi mwenyewe nilivyoenda pale, shangazi sikumkuta katika hali nzuri. Yaani mwili wake wote umeparalyze, yaani umestroke.
Amestroke? Shangazi hayo maradhi ameanza lini? Maana juzi tu hapa nimetoka kuongea naye.
Mimi mwenyewe sielewi chochote. Nimeenda pale nyumbani, mzee Shando akanipa taarifa kuwa nije kumpa Pasa hizi taarifa.
Basi sawa shemeji. Pia asante kwa taarifa.
Sawa shemeji, hakuna shida.
Dada, leo si Jumapili, siku yako ya mapumziko. Mbona kama unatoka? Unaenda wapi?
Naenda kwa Mage, maana aliniambia na mazungumzo muhimu sana na mimi. So juzi alikuja hapa tukashindwa kuzungumza, hivyo kanielekeza nyumbani kwake, ndo naenda ili aniambie ana mazungumzo gani ya muhimu na mimi.
Sawa dada, lakini leo si siku yako ya mapumziko. Ungeenda hata kesho.
Usijali bwana, nirudi sasa hivi tu.
Hapa inabidi nifanye jambo. La sivyo dada atajua kila kitu kunihusu mimi.
Bila shaka huyu dada ndio huyu. Sasa ngoja nikamilishe kazi aliyonipa mkuu, maana nisipoikamilisha inaweza ikanigeukia. Mbona umenizuia?
Kwa nini ulikuwa unataka kufanya hivyo?
Mkuu ameniagiza. Alikutana na huyu dada njiani, akamjibu vibaya.
Abi, yule ni dada yake Sabrina.
Dada yake Sabrina? Ina maana ndio huyu.
Sasa wewe nengeneka. Ni bora mkuu unaweza kumchezea zile shaburu zake, lakini sio Sabrina. Kuwa makini.
Sasa mkuu, nitamwambia nini?
Odi.
Haya, nini kilichokuleta nyumbani kwangu?
Nimekuja kumuona shangazi. Nimesikia kuwa anaumwa.
Swala la dadangu kuumwa kakwambia nani?
Nilikuwa pale nyumbani, alikuja shemeji Abi akasema kwamba wewe umemtuma aje kumwambia Pasa kuwa shangazi anaumwa. Ndio maana nimekuja kumuona.
Kwa hiyo nimemtuma Abi kwa Pasa. Vipi? Unakuja wewe ndiye Pasa?
Lakini baba, mimi na Pasa ni mwili mmoja. Na ndio maana nimekuja mimi nikiwa kama vile Pasa.
Kama mimi mmoja. Na wewe mbona hujavaa suruali na koti, nikimaanisha suti? Kama kweli wewe na Pasa mwili mmoja. Wewe kila siku nakuona tuna majigauni yako hapa huru kama vile sanamu la michele.
Baba,
Nakuomba ondoka. Nasema ondoka. Usije ukanipandishia mashetani wangu ya kipare. Sawa eh? Mwanenda ubuka. Nefina mfegijo nawe. Kangi ukanifegijia. Nidi makongola kiki yangu kufolete. Ningole. Ningole. Nitu kanseregeri kethoni Murumi, Mbale, Kirongwe, Bugaga. Mwana buka. Buka!
Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimempenda, nimempenda, hata sijui nifanyeje, nifanyeje. Utajiri na utaka na kuna huyu nishampenda, hata sijui nifanyeje na kumkosa misito.